Ya makala ya mwaka huu ya mbio za Lewa yameshika kasi huku washirika wakuu wakiendeleza mikakati ya kufanikisha mbio hizo. Mwanahabari wetu Geoffrey Mwamburi anaangazia faida ya mbio za Lewa kwa jamii zinazopakana na hifadhi ya mbuga hiyo.
Hapa katika mbuga hii ya mahifadhi ya mbuga ya wanyamapori ya Lewa ambayo inapakana na kaunti tatu. Tulikuwa tunazungumzia kaunti ya Isiolo, kaunti ya Laikipia na kadhalika kaunti ya Meru. Na ifahamike kwamba Jumamosi hii ndio kutakuwa kunaandaliwa bila shaka yakiwa ni makala ya mwaka huu ya mbio za Lewa Marathon, madhumuni yakiwa ni kuchangisha fedha ambapo kwamba zinatumika katika kuboresha mazingira ya jamii ambapo kwamba zinaishi katika ama niseme viungani mwa mbuga hii. Na kuna miradi nyingi sana ama miradi nyingi ambayo inafanyika hapa ikiwemo miradi ya elimu, miradi ya afya na miradi mingi tu. Hiyo jana tulifanikiwa kuweza kuchakatua miradi ama mradi mzima ukiwa ni wa elimu, na bila shaka tukapata kuona jinsi ambavyo kwamba wakazi katika eneo hili wanapata fursa ya kuweza kuboresha viwango vyao vya elimu. Na tulizungumza na Bi Purity Kinoti ambaye ni meneja wa mradi wa elimu katika hifadhi hii ya mbuga ya Lewa. Wacha tuweze kumsikiliza alikuwa na yepi ya kusema.
The Lewa Safari Marathon is very, very important to the communities here. The children have an opportunity to run and compete in the marathon, but also after that, the money that is raised through the marathon is very, very important in supporting what goes on in the school. So every other school has an opportunity to benefit from the marathon funding.
Kando na hapo pia tulisikiliza kutoka kwa wanafunzi ambao kwa kweli wanasomea katika shule ya Leparua. Ni shule ambayo kwamba inapatikana katika eneo wakilishi bunge la Isiolo Kaskazini katika kaunti ya Isiolo, na bila shaka walizungumzia faida tele za mradi wa elimu kutokana na hifadhi hii ya mbuga ya Lewa.
Inatusaidia kusoma masomo zenye ziko kwa vitabu. Sasa hatutumiangi tena vitabu sana sana, tunatumia digital device.
Nimeitumia kwa kama miaka 5 hivi na inatusaidia sana kwa madarasa. Kaa kuna vitu like kuna pictures zenye haziko kwa vitabu, sasa inatusaidia kuona video kaa hizo watoto ili waweze kuelewa zaidi, juu mwalimu hawezi eleza zaidi.
Naibu mwalimu mkuu wa shule ya Leparua ambaye kwa kweli naye alizungumzia mengi sana ikiwemo changamoto ya mawimbi ya mawasiliano hususan katika upande wa simu, redio na runinga, akisema kwamba hawapati bila shaka huduma hizo, lakini kwa uwezo wa hifadhi hii basi angalau wanaweza kuweza kupata kuwasiliana, na wacha tueleze mengi zaidi.
Ukiangalia hapa hata network kuna shida, so hawa wanafunzi kuweza kuinteract na outside world ilikuwa ngumu sana, lakini sasa hivi mwalimu akiweza kupata nafasi ya kuenda nyumbani, akienda akipata nafasi anakuja na content ambaye ana feed kwa hizi gadgets, alafu wanafunzi wanaweza kupata yanayoendelea hata huko nje. So tunashukuru sana.
Naam, wanasema Waswahili ya kwamba palipo na nia pana njia, na wakazi ama jamii ambao kwamba zinaishi hapa karibu na mbuga ya Lewa kwa kweli zimepata njia, na njia ni kuweza kuboreshewa maisha yao katika sekta mbalimbali, na ni chagizo kuu kwa taasisi zingine kuweza kuiga kama jinsi ambavyo kwamba imefanyika hapa Lewa kwa faida ya watu ambao kwamba wanaishi karibu na mazingira yao. Nikiripotia Sema na Citizen kutoka katika kaunti ya Isiolo, hifadhi ya Lewa, jina langu ni Geoffrey Mwamburi.